Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja. Siku ya jana yeye pia ni miongoni mwa watu waliokuwa pale kwenye Koma concert ya Majizo. Na yeye baada ya kupanda JUKWAANI sauti ilisikika kwa sababu anafahamu Kajala alikuwa na date na Harmonize. Kwa hiyo baada ya kupanda JUKWAANI watu wakaanza kuimba Konde Boy, mara Konde Girl, mara nini vitu kama vile. Sasa unajua Kajala akawa ameongea, akachukua mic akaongea akasema kwamba Harmonize akifika tutapanda naye JUKWAANI. Harmonize akifika tutapanda naye JUKWAANI. Lakini Harmonize hakupanda alipokuja, lakini hakupanda naye. Lakini pale alisema vile. Sasa hii video bana iko imechukuliwa na wadaku wa Instagram, wakawa wameleta Instagram kwa ajili ya mjadala mzito sana. Na kusema kwamba inaonekana mwanamke huyu bado haja move on, inaonekana bado anampenda Harmonize, inaonekana yani unajua zile watu kaanza kuhisi kwa nini amtaja Harmonize kwamba akifika Harmonize atapanda naye JUKWAANI. Kwa hiyo inaonekana bado anamfuatilia, bado anampenda. Hebu tumsikilize kwanza hapo mwanadada huyu Kajala akiongea kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize akifika atapanda naye JUKWAANI.
Mbona kama nasikia Konde au masikio yangu? Oya, Konde anafanya nini hapa? Tunajua kweli Konde yupo, lakini Konde anaingiaje hapo? Basi wanangu, sikia, kama kweli Konde nisikie Konde, Konde. Basi mtakuwa mmetosheka sasa. Haya, msikilizeni mama yenu sasa. Watu semeni.
Sawa, sawa. Nisikilizeni basi.
Mama kaja, sia, mama kaja na mchongo. Basi msikilizeni awape chombo hicho. Sawa.
Nataka nitoe bodaboda alafu kwanza akipanda mimi napanda naye.
Kama hivyo kumsikia huyu akaja kusema kwamba da Kajala ameahidi Konde Boy atakapopanda JUKWAANI atapanda naye, kwamba Harmonize atakapofika tu Kajala pia atapanda naye. Huyu akaja kusema kwamba tunajua kuwa Kajala bado anampenda sana Konde Boy, but hataki kusema ukweli. Ukweli ni kwamba bado anampenda, haupingiki wala haufichiki. Wanasema kwamba aliona kama Konde Boy ndo msanii pendwa anyoshe mkono. Wanasema kwamba wadada wa Bongo Movie hawana Jamani, watu wanaandika matusi. Wanasema kwamba anataka kuharibu mahusiano ya watu kama kawaida yao, sio? Sasa hivi ameanza tena kumuongelea Harmonize ili Harmonize aachane na Biliana. Sio poa jamani. Ndo haya aliyokuwa anasema Harmonize kwamba watu wa WCB wanatumia watu kuweza kuvunja mahusiano yake. Hapa ametumwa tayari. Wanasema kwamba tena tuache, tuko busy na mzungu wetu, asiete shobo za upuuzi. Anasema kwamba tuache kabisa. Wanasema kwamba umeona yani huyu mwanamke anatumiwa kabisa. Sasa hivi anaweza kumtaja Konde Boy ili mwanamke wake akisikia ajisikie vibaya, waachane. Lakini yule mwanamke si hajui Kiswahili. Sasa atamwambia nani atakayemwambia kwenye hiyo population ya watu hivyo, watu wanapiga makelele afu aje aambiwe kwamba unasikia hapa anasema Konde Boy akija atapanda naye JUKWAANI. Huyu alikuwa ni mpenzi wake. Nani huyu kwanza kuelezea hayo mambo jamani? Basi wewe utakayekuwa unaelezea wewe ndio mchawi namba moja. Basi kwamba mbona hatusikii Mondi? Mbona hatusikii Mondi? Mondi tunasikia tu ni Konde Boy. Konde Boy kwa sababu Mondi hasikii kwa sababu pale kwenye hiyo concert hakuwepo kwenye orodha ya wasanii ambao watakuwa na perform. Alafu pili, Kajala baada ya kupanda kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake na Harmonize, watu wakaanza kumuimba vile hey, Konde Boy, Konde Boy, Konde Girl, vitu kama vile. Lakini sio kwamba Mondi kwa sababu atajwe eti ndio mchukulie ni msanii wa kawaida. Hapana, Mondi atabaki kwa Mondi, Harmonize atabaki kwa Harmonize, Alikiba atabaki kwa Alikiba, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa sababu Kajala hata sio mzuri, sema tu hela na nyota. Sasa kama wanaume muwe mnajituma kitandani jamani. Kajala bado anamkumbuka mpenzi wake kwa sababu Harmonize alikuwa anamfanya jamani, watu wanaandika matusi kweli. Sio kwamba da ama kweli maisha yanaenda kasi, ukubwa wa Diamond ndio unazidi kupotea. Unaona watu wote wanamshangilia Kajala wakiita Harmonize. Unasema ameshamisi mkongo wa kwake Harmonize. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi amesema Harmonize akipanda atapanda naye.
Hiyo ilikuwa ni siku ya jana, lakini hakupanda. Wanasema kwamba aache nyodo za kipuzi, anataka tu kumharibia mahusiano yake mapya, aache hizo mambo, sijapenda kabisa, angekaa pembeni na aache kumshobokea. Sasa mashabiki nyie ndio wameshangilia, wanamwimbia, wanamuita hivyo, alafu unaona inabidi tu kuongea kwa kufurahisha, lakini huyu mwanamke asha move. Asha move. Kumtaja mtu sio kama eti unamkumbuka. Kuna watu wanaachana, wanaimbana kwenye manyimbo, lakini hawawezi tena kurudiana. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo tu, hata yeye aliamua tu kwa kufurahisha genge hivyo, mashabiki mfurahie. Wanasema kwamba mchizi upepo wake sio poa. Wanasema kwamba da, Paula zima taa, mimi ndo tembo zima taa. Wanasema kwamba WCB wamepigwa na kitu kizito. Sasa hivi habari ya mjini ni Konde Boy tu. Wanasema kwamba tulie huyu Kishikwambi, atuache sisi na mzungu wetu. Wanasema kwamba da, mzungu wa watu hata wiki hajamaliza, vimeanza visongo na visogolombwingo. Visongo na visogolombwingo. Wanasema kwamba wanataka wapashe vipolo alafu mwanamke wa watu aachwe. Sio nzuri wala sijapenda kabisa. Jiweke mbali kama ulivyokuwa umejiweka wewe, we mwanamke Kajala. Wanasema kwamba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Wanasema kwamba Makonde hanaga mchezo, Konde Konde ni habari nyingine tena. Wanasema kwamba Konde ataachika na huyu mzungu wake sababu ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ameamua kuanza kumuongelea ili mwanamke yule apaniki ili waachane. Tumeshawajua, ameshatumwa tena. Jamani. Nasema du, hii shazi ni noma, Bongo anapenda burudani jamani. Wanasema kwamba WTZ kwa show za bure mpaka wanasema da, mbona Kajala amezingua sana jamani. Sasa tena anaweza kumtaja Konde Boy ili iweje? Wanasema kwamba alipendwa huyu mama pamoja na umri wake, lakini Wasafi wakampenda zaidi. Wanasema akapata mzungu Konde Boy, tuache kabisa, wala sitaki tuongelee wewe. Wanasema kwamba Konde atachika muda sio mrefu. Wanasema kwamba Konde kama Konde. Wanasema kwamba mwambie apige awi awa. Wanasema kwamba jamani Kajala haya, okay. Sasa kwamba katumwa tena huyo. Wanasema kwamba kweli muongo kaundi Konde na watu leo. Wanasema kwamba zima taa. Sema kisa akaona ana demu mpya ndio maana anaanza kujiongelesha ili kumharibia Harmonize. Wanasema Mondi anaingilia wapi? Aache uchwala. Mondi sasa hivi kashaisha. Habari ya mjini ni Konde Boy. Ona watu walivyo nyomi. Wanasema kwamba alipishana na gari la mshahara, anakumbuka kumeshakucha. Wanasema kwamba anatafuta kivuruge huyu, alivuruga familia, akamvuruga Sara, tena nataka mvuruge na huyu Biliana. Hataweza, hataweza kabisa. Tunamwambia hataweza. Wanasema bangi nyingine mbaya sana, mtu alotaka kumuonyesha wanasema kwamba Konde anachafua mji jamani, ni hatari sana. Wanasema Kajala umezingua sana. Mwanaume unayemtaja kumbuka ndo alikuwa anaonyeshana uchi na mtoto wako, halafu unaweza kumtaja ili uweje? Yaani ni bifu juu ya bifu, hakuna haja kuwa na ushikaji tena na mtu wa hivyo. Kausha kabisa, hatutaki shobo na watu sisi, tumesha move on. Kwa watu wanalalamika, wanasema kwamba mapenzi kwa Kajala bado mapya kabisa. Kajala bado anampenda huyu mwanaume Harmonize, ndio maana ameamua kumtaja bila aibu. Wanasema kwamba utapigwa na Biliana ushtuke na maana wanasema kama mara pap Konde featuring Biliana jukwani, Kajala chali anakimbizwa hospitali, hali inakuwa ni mbaya. Weka comment yako hapo.